Ya Maji WDMI mwishoni mwa mwaka huu kinatarajiwa kusimika mtambo wake wa kwanza wa majaribio ya biogas kufuatia hatua za mwisho za utafiti wa mradi wa taka ngumu katika mitaro na mifereji kwenye baadhi ya mikoa mikubwa ya Tanzania bara yakiwemo maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam. Fred Mwanjala anaarifu.
Biogas inayoelezewa kuwa ni rafiki wa mazingira ni gesi inayoweza kutumika kwa ajili ya matumizi ya kupikia nyumbani na pia umeme itokanayo na mkusanyo wa taka ngumu zilizotupwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo ya mabondeni, mifereji ama mitaro inayosababisha pia uchafuzi wa mazingira bila kuacha mabaki ya chakula na samadi za wanyama. Mradi huo wa nchi nzima unatekelezwa na wahandisi wanawake wa chuo hicho, ambapo katika mahojiano maalum yaliyofanyika jijini Dar es Salaam na Channel 10, mwakilishi wa wahandisi hao Mhandisi Chani Machanzi amesema wanaanzia Dar es Salaam na baadaye kwenda kwenye mikoa mingine. Lengo ni kuhakikisha taka ngumu zinazotupwa katika maeneo mbalimbali zinarejeshwa kwenye mzunguko, yani recycling, kutumika kwa matumizi yenye tija na kutunza mazingira.
Lengo kuu la kufanya huu utafiti, tunataka kuhakikisha kwamba changamoto ambayo tunayo katika kutunza vyanzo vya maji kwenye mazingira inaondoka, kwa sababu vyanzo vingi vya maji vina changamoto ya kutumika kama sehemu ya kutupia taka ngumu, yaani mifuko, mabaki ya vyakula mengi yanakuwa yanatupwa kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo tumeona tutumie hii fursa sasa kutunza vyanzo vyetu vya maji, kwa maana tuchukue hizi takataka, zina uwezo wa kubadilishwa kuenda kwenye biogas ambayo ni gesi ambayo inaweza ikatumika kwa matumizi mbalimbali kama kupikia, na vile vile nishati hii inaweza ikatumika kubadilishwa kwenda kwenye umeme.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamezungumzia kuhusiana na faida ya mradi huo.
Ni wazo zuri, ni wazo ambalo litapunguza uchafu katika jamii, ni wazo ambalo linasaidia mitaro kuziba, itazibuka, yani itakuwa mitaro yote kwa safi. Kiufupi jiji litapendeza.
Bwana, hili ni wazo zuri, ni wazo zuri. Kama endapo utafanya hivyo, itakuwa inaepusha uchafu, matakataka itakuwa sio mengi, jiji litakuwa safi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ndio hivyo tu.
Mtazamaji wa Channel 10, unachokiona hapa nyuma yangu ni uchafu. Mazingira ni machafu, ni pahala ni pachafu kweli kweli. Lakini wahandisi wa chuo cha usimamizi wa maji tayari wamekuja na mradi wa biogas ambao utageuza uchafu huu kuwa gesi inayoweza kutumika kupika nyumbani, lakini pia kuwa umeme ambao utaweza kutumika katika matumizi mbalimbali. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fred Mwanjala wa Channel 10.